Sisi wa Kilifi ndo tumefaidika. Umeenda maeneo bunge matano kati ya maeneo bunge saba ndani ya Kilifi County. Furaha yetu, wewe umekuwa mkombozi ndani ya miaka yote Kenya ya uongozi wa marais. Wewe umekuwa mkombozi wetu. Huu muda umekuwa hapa siku 5, affordable housing, title deed, hostels pale Pwani, masoko, vijana umewapanga. Ulikuwa unapanga mawe juzi kule Pwani University, wamama umepanga. Mheshimiwa Rais, lililobaki sisi ndo tutakuwa wa kwanza kuingia Singapore na wewe. Vile counties za Kenya zilipangwa 01 up to 06 ndani ya Pwani, kaunti Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River na Taita, tutakuwa wa kwanza kuingia Singapore na rais. Mbali na wale walianza mwanzo, sisi tumemaliza, tutaingia wa kwanza. La muhimu mawili tu, Mheshimiwa Rais, haya mawili tu. Kuna kina mama hapa ndani ya Kilifi, wawakilishi wao wako hapa, wamama wa Haswa mupo? Mheshimiwa Rais, wamama wa Haswa hawa wako zaidi ya 3,000 na CBO yao, wako na familia zao kufikia wapigaji kura 7,000. Mheshimiwa Rais, wewe PK wewe unaharibu dada wewe. Mheshimiwa Rais, wamama wa Haswa wako na proposal yao, wanajipanga, wamechanga pesa zao, wanataka uongezee tu wanunue basi yao, lakini wameomba niwalete kwako uwazungumzie. Ni famili kubwa ndani ya Kilifi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tukiwa Pwani University, mambo ya elimu, wale wa Pwani University waliomba referral and teaching hospital waweke pale, watoto wetu hawa wote ndani ya Kilifi waweze kusoma medicine badala ya kwenda kule Nairobi. Mariakani hoye! Wale wa tutamu ya Rais Ruto, daktari ndani ya Kilifi, nyosha tutamu yako ya rais nione. Rais Ruto tutam. Alafu mimi Mbeyu Mwanyanje, Mheshimiwa Rais, naenda three term. Wapi three term ya mama Mbeyu? Gavana Mung'aro mmemsikia, wale wengine mwasikia. Wapi three term ya PK kabla hajafika? Asante Mheshimiwa Rais.